Mama mtu akanichukua akanipeleka kwa club, tukakunywa pombe vizuri, story, tukafanya mambo zetu.
Mhm.
After kumaliza akatoka anaenda, akatoka anaenda kwake. Si mimi nimejua ameenda kwake. Mimi nikapigia girlfriend wangu akuje kwa nyumba.
Mhm.
Girlfriend wangu alikuja kwa nyumba,
Mhm.
ilikuwa majioni, inaelekea saa 1.
Mm.
Kuja tukatulia. Hiyo siku mvua ilinyesha. Nikamwambia dem wangu usiende, we lala.
Mhm.
Kumbe huyu mama sasa kwenda kwa siku kitu kama saa 6 aliniambia narudi kwako juu mvua inanyesha na matope itanisumbua, juu hizi barabara za huku ziko poa, alafu ndio bado niko hii area yako.
Mm.
Wee!
Ulifanya hivyo?
Niambia dem ingia kwa bafu. Juu ilikuwa bed sitter. Funga mlango, wenye walirudi walikuwa watu wengine, maboys watatu.
Mhm.
Wakakuja wakaniambia wananiita huku chini, hebu niteremke sahi sahi.
Mhm.
Mimi nikateremuka. Kuteremuka chini, wakaniingiza kwa gari, wakanibeba kwa gari, wakaniambia unatakwa sahi sahi. Wakanibeba, wakanipeleka kwa mali mimi sijui. Walinipeleka kwa nyumba ingine vacant.
Hello, what's up, my good people? Hope you're doing good, you're doing amazing. Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Browlyne and welcome. Come on, just subscribe, make sure you subscribe. We are back again, guys. We are back at our channel. Sawa sawa. If you have not watched our previous videos, make sure you may watch. We started an episode of my story, and here we have our third episode, ni third ama fourth episode of my story, and we have our guest here. Can you say hi?
Hi guys, naitwa King Shala.
Yeah.
Yeah, naitwa Shala.
So Shala, ulituambia uko na story, you wanna tell us your story from way back, some not way way back kabisa, but somehow back, eh?
Okay. Yeah.
Tell us.
Guys, we. Okay, mimi nimezaliwa Siaya County.
Siaya.
Yeah, Siaya County.
So when Mjaluo?
Ushaisikia? Yeah, mimi Mjaluo, guy.
Really?
Ah, mimi nakuanga Mjaluo.
Kai.
Hujaijua?
Mm-mm.
Mimi ni Mjaluo, nimezaliwa Siaya.
Mm-hmm.
Side ya Bondo.
Mm-hmm.
I was there, nimezaliwa hapo, nimehustle hustle hapo. Though maisha iko poa.
Mm-hmm.
Juu mimi nimelelewa na shosh.
Okay.
Yeah, sijakula raha ya wazazi vile sana. Lakini nimekula kiasi. Yeah.
Ya wazazi wa wako ama wa yupi?
Like wazazi wa niko na mzae na mama wa kambo.
Mhm.
So life haikuwa poa.
Mhm.
After shule ilikuwa mimi nimetoka shule 2018, after 2018 nikaangalia job ya kuhustle.
Mm.
Kwa job ya kuhustle ya kwanza nilikuwa home. Mzae akaniambianga toko hustle. No ni duka hapa kwa boma, toko jitume.
Mhm. Mm.
That time nilikuwa najiuliza nitajituma aje? Sina mbele wala nyuma.
Mm.
Mimi ni mwanaume, nikabeba bag kama nijitume.
Mhm. Mm.
Nikatoka na kwa boma na sijui mahali naenda.
How old were you at that time?
That time nilikuwanga kitu kama 17 16 years hapo.
Okay.
Yeah, 17 16.
Yeah. Mhm.
So after mimi kuniambia, mimi nikatoka, nikachukuanga bag yangu that time nikakaa kwa jirani hapo tu mtaa.
Mm. Mm.
Kikaa kwa jirani, Sasa nikaanza kufikiria nitatafuta kazi wapi? Kwa boma nishatoka.
Mhm.
Umeniambia na mzazi nijitume.
Jitume.
Aki Mungu naye ni nani? That time nikatokanga tu kimchezo niende nitembe center, nione best yangu nimweleze issue zangu, pengine atani understand.
Mhm. Mm.
Bahati mzuri nikakutana na best yangu. Ni mtu wa boda.
Mhm.
Kaniambia bro, kuna job lakini ni job ya kuchunga ng'ombe. Yaani job ya boma, kazi ndogo ndogo.
Mhm. So unafanya kama houseboy.
Yeah. Sasa mimi si nikatoka.
Mhm.
Nikatoka that time nikaenda kuchukua bag kwa rafiki yangu.
Okay.
Nikaambia huyu mtu wa boda, acha nijipange nikam.
Mhm.
Uzuri nilikuwa nishajipanga. Kina nikachukua bag nikaenda kwa hoja maboda kanipelekanga job.
Mhm.
That time nimeendanga job kwa side ya Imbo. Same same bado iko hiyo side ya Bondo, lakini place fulani inaitwa Imbo.
Mhm. Okay.
Yeah. Kina nikafanya kazi ya boma kuchunga ng'ombe.
Mhm.
2018 nalipwa 3K. Monday to Sunday, Sunday to Monday. Kuna off, kuna off. Unachunga ng'ombe, unafyeka, pewa 3K.
Unapewa 3K. So hii 3K ulikuwa unapewa unafanya nini sasa ukishapewa?
Hii 3K, kwa napata 3K, niseme faida yenye nilikuwa nakula kwa hiyo 3K ni 1K.
Mhm.
Yeah, because mzee unajua kuna mama kambo na mimi napenda kusupport wazazi though hata kama yeah, hata mimi nilikuwa na support wazazi, so nilikuwa napata 3K, nachukua 1K, 2K na tumanisha home, ni support wa mzazi na watoi shule ya.
Kama uyuko poa, it's good, yeah. Mhm. No, okay.
So mimi nimefanya fanya hivyo, nimefanya kuchunga ng'ombe 2019, 2019 mwezi wa 8 hadi mwezi wa 10.
That's good. Mhm. Mm.
Mwezi wa 10. Sasa vile tulikuwa tunaingia mwezi wa 10 kielekea madei 20 hapo, after kupata mshahara, nililipwa mshahara nusu, ikakuwa boring.
Mm. Mm.
Kwa hiyo boma nilikuwa nafanya kazi, nililipwanga mshahara nusu sana, nililipwanga sijui 2300.
Mm. Mm.
Nikaboeka, nikakuja kwambia bosi wangu, mbona unanilipa pesa kidogo? Kaniambia nitakuongeza usijali.
Mm.
We, nikasema pengine acha nivumilie, pengine anamaanisha kenye anasema.
Mhm.
Nikasukuma masiku, nikaona Novemba ikaingia. After November kuingia, bado akalipa nusu.
Mhm.
Nikamuuliza last time ulinikata mshahara wangu, same same bado umekata mshahara wangu. Shida ni nini?
Mhm.
Kaniambia ni vile pesa imepotea. Kwa boring. That time nilikuwa nimepata rafiki hiyo mtaa.
Mhm.
Kena kumuelezea kenye inanifanyikia kwa hiyo boma.
Mm.
Kaniambia bro sijali, hata mimi nataka tu kutoka hata mtaa na feel mtaa imenibo, mtaa imenibo.
Mhm.
Kusema kweli huyo boy hata kukanga home sana.
Mm.
Kashtukia boy ametravel ameenda coast.
Mhm.
Utakwenda coast? Naambia bro mimi niko huku coast lakini nitakutafutia wera wewe pia utanifuata.
Mm.
Mimi nikakaa kaa. Huyo jamaa akanitafutianga wera, akaniambia kuja Mombasa kuna job ya kampuni ya Coca-Cola ya soda.
Mhm. Okay.
Nikaenda Mombasa.
So unaenda Mombasa, alikuwa anakuprovidea fare ya kuenda ama mwenyewe una?
That time vile nilitoka, si yeye aliprovide fare.
Mhm. Mhm.
Kampuni sasa yenye nilikuwa naenda kufanya kazi ndio.
Ndio ili provide.
Yeah.
Okay.
That time tulikuwa tunaenda sasa tunaingia 2020.
Yeah.
Yeah. Hiyo ilikuwa November.
Mm.
Hey, mimi nikatoka kwa hiyo boma nika travel nikaenda Mombasa nikijua naenda kufanya nini kazi kwa kampuni mzuri.
Mm.
Na huku nyuma nimetoka nilikuwa nalipwa 3K na bado alikuwa nakata.
23K. Ati, nimesema 23K, 3K. Oh, 2300, eh?
Sasa tuseme 23 juu, yeah.
Okay.
Yeah, juu ndio ilinitoa timing kabisa.
Yeah.
Sasa kwenda coast mimi nikafika Mombasa, place inaitwa Magongo.
Mhm.
Nilikuwa na Mombasa place inaitwa Magongo. Mimi kufika first day kuingia job.
Mhm.
Nilikaa kitu kama one day kama sijaingia job.
Mhm.
Siku ya pili nikakujiwa jioni wakaniambia twende job. Mimi nikatoka naenda job. Nilikuwa najua ni kampuni. Mimi kwenda job ni kazi ya club.
Mhm.
Mimi nikaingia kazi ya club nikajiuliza kwani ndio job nilikuwa naitiwa? Wakaniambia kazi yenye iko hapa yenye unaweza shikilia ni job ya nini?
Mhm. Mhm.
Ya cleaner.
Mhm.
Kufanya cleaner kwa club.
Mm.
Na bado naishi kwa club. Na hostiwa hapo kwa club. The worst thing yenye ilikuwa inafanya sasa inanitoa timing, nalala kwa club.
Mm. Mhm. Ulala kwa club ndani.
Nalala kwa club?
So ulikuwa na mattress, ulikuwa umepatia mattress, blanketi.
No, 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 no. Kwa hizo makochi za ma client
Okay, na mwenye alikuita hakukuwa na nyumba?
mwenye aliniita alikuwa anaishi Makupa.
Mhm. Mm. So ni mbali na
Ni distance so that utumie fare kila time na pia una waste.
Oh, okay. Mm. Mm.
Mimi Nikasema ay, at least pengine Mungu ameniletea bahati, acha nijaribu hata kama ni job ya cleaner, acha nijaribu.
Mhm. Mhm.
Kenye nilifanyanga mistake, sikuulizianga mshahara nalipwa pesa ngapi.
Mm.
Nikatulia siku hiyo siku yenye niliingia nikavumilia, siku zikaisha. Next day nikakujanga nikauliza management wa hiyo club, hii club yenyu cleaner mnalipa pesa ngapi?
Mm. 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 Mhm.
Kananiambia cleaner unalipa 4K. Kajiuliza 4000 K home 4000.
So umetoka kwa 3 3K umerudi kwa no.
Sasa nikajiuliza hii nimefanya kazi gani? Wakaniambia hiyo ndio kazi iko, labda kama najua kazi ya chef, chef analipa 6K.
Mhm. Mhm.
Kasema mimi sijui kazi ya chef.
Mm.
Nikasema kama naweza fanya hii clean hata kama wanalipa 4K, pengine mniongezee kwa 5500.
Mm. Mhm.
Aki mimi niling'ang'ana nikachapa kazi. The worst thing saa ilikuwa inafika the point mashots, pengine unafanya hiyo kazi kwa club, hizo kazi ya cleaner, bahati mbaya umeangusha hizo maglass nini nini, ama umepasua chupa.
Mm.
The same same unafanya cleaner, unaendea club, unaendea hizo mapombe kwa tamasha, kwa tunaendea tamasha huko side ya Mikindani.
Inafaa ulipie.
We
So ukiendea hiyo it's another job ama it's part of that 4K?
ati wanasema bado ni same same kazi ya cleaner.
Oh.
Hiyo club inaitwa Dreams Lodge.
Mhm.
Wee! Club inaitwa Dreams Lodge Magongo. Hiyo club stay sawa.
Kai, but 4K ni kidogo.
God. Nalipa 4K imagine.
Mhm.
So mimi nikachapa chapa kazi.
Mm.
Nikakujanga nikaanza kukatwa mshahara, nikaanza kuwa boring.
Mhm.
Hiyo ni time ya corona 2020, 2021 nikachapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaingia 2022 nikaanza nimefeel like nataka ku give up na maisha. Sasa sijui Mungu naye ni nani.
Mm.
Kakujanga nikapata rafiki through online. Through online. Sijui mtu tumekutana online.
Online, so mlipatana Facebook, what's Okay.
Tulikutananga TikTok. Tulikutananga TikTok.
Yeah, uh-huh.
Saa obest yangu by then namshukuru hadi saa hizi.
Mhm.
Kakutananga naye akaniambia bro, kuja huku Nairobi niweza kutafutia job.
Mhm. Yeah. Mm.
By then mimi nikakujanga nikamwelezea job, hiyo job yangu vile maisha ni mingi, siko stable ya.
Mhm. Like say at that time unataka uchukue nyumba at least ujikalie, but you can't juu pesa ni kidogo, haiwezi tosha nyumba.
Nilikuwa pesa ni kidogo, haiwezi tosha nyumba, unataka uvae, majukumu za home, kule
God. Mhm. Inafaa ukule ama they provide food?
wapi.
Oh my.
Hapo ulikuwa na provide only breakfast, lunch ni wewe, supper ni wewe.
Mhm.
Na imagine kama lunch ni wewe na supper ni wewe.
So ulikuwa una survive aje?
We, nilikuwa napata hiyo 4K, nachukua 2K, 2K nika saving.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo tu unajua hiyo saa ilikuwa saving ya home.
Mm.
Pengine kuna emergency home naweza tuma.
Unatuma.
Ya sikuwa natuma once.
Mm.
Yeah.
Oh.
So mi nilikuwa nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana, nilikuwa naona hizo pesa ni kidogo, ni kidogo for sure ni kidogo.
Mhm. Mm.
Kuna day fulani sasa hiyo time nilikuwa nimejitoa sasa nikakuja Nairobi.
Mm.
Nimepata hiyo rafiki yangu online nikakujanga Nairobi.
Mm.
Tukakaa na yeye ilikuwa mwezi wa 6.
Mhm.
Yeah, I think ilikuwa mwezi wa 6 2022. Kakuja Nairobi, place inaitwa acha tuseme Thika. Thika siko bado na Nairobi ama bado ni distance kidogo.
Eh, mm-mm. Iko tu Nairobi.
Iko around Nairobi, si ndio?
You can say yeah, iko Nairobi.
Yeah.
Yeah.
So mimi nikaenda Thika place inaitwa Witeithie.
Mhm.
Kaka Witeithie na huyo rafiki yangu, the worst thing, huyo jamaa kumbe hakuwa na wera.
Mm. Mm.
Hakuwa na job.
Na akikuita alikuwa amekuita?
Aliniambia kuna wera, kuja nitakutafutia job.
Okay, atakutafutia.
Siku yenye nilikuja,
Okay. Mm.
I think ilikuwa pia tu ni issue kivyake. Siku yenye nilikuja Nairobi, the same same day nilipotezanga ID kwa gari.
Mhm. Mhm. Mm.
Nilikuja nikaambia huyo beshte yangu sijui mahali nimeangusha ID.
Mm.
Sasa sijui huyo jamaa ndo alipata chance ya kunidanganya danganya, lazima ukuwe na ID nini nini.
Mm. Yeah, of course, in Nairobi before uandikwe job ni lazima ukuwe na ID.
Lazima ukuwe na ID ya.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa na problem sana kwa nakula challenge.
Mhm.
Mimi nikang'ang'ana nikang'ang'ana ng'ang'ana kwa nao msee. Huyo beshte yangu mwenye alikuwa amenitia job Mombasa, kaniambia bro, mimi ndio nichukua ID yako, sikuwa na feel ama sikuwa nataka uende Nairobi.
Mhm.
Nilikuwa nataka tu kaa huku Mombasa.
Mhm.
Nikamwambia bro, ai, nitumanishie ID yangu.
Mhm.
Kaniambia ID sitatumanisha, tuko na matanga home, we kuja uchukue ID yako kwa matanga. Aki hiyo time sikuanga na job, sijapata job, ninafaa niende matanga.
Mhm.
Ilikuwa mwezi wa saba. Kwa mwezi wa saba kitu kama date 17.
Mhm.
Date 17 ilikuwa Friday, mwezi wa saba.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikakujanga nikakopeshanga brother yangu do, nikamwambia nitamrefine.
Mhm.
Sasa mimi vile nichukunga hiyo pesa, nikabook gari country bus hadi home Bondo.
Mhm.
Fika Bondo nilienda mazishi.
Mhm.
After mazishi, huyo jamaa akanipatianga ID. Mimi mbio Nairobi. Kuja Nairobi tena kwa rafiki yangu. Kuja rafiki yangu nikakaa naye, huyo jamaa akaniambia kazi hakuna, angalia vile wewe pia utaanza kujitafutia kazi kiwewe.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sasa bro, si wewe ndio umeniachanisha kazi yangu nikakuja huku.
Mhm.
Sasa nitaanzia wapi? Nikakaa, stress ikaanza kupanda.
Mhm.
The first day nilianza kuambia huyo bro, huyo jamaa nitafutie hata tu kazi ya mkono, hata kama hizo mamjengo unaweza pata hizo ma connection. Huwezi kosa rafiki yako mwenye anaenda hata mjei. Ni connect na yeye ni hustle.
Mhm. Uende uchape chape. Mhm.
Aliniambia nitatry.
Mhm.
Juu mimi sijui Nairobi, siwezi toka tu hivi naenda kutembea.
Mm.
Nilikuwa nashinda kwa nyumba 24/7. Huyo jamaa alinidanganyanga kila siku, kila siku nitakutafutia, nitakutafutia. Kuna day fulani akakujanga kanitoanga kwake asubuhi saa 12, ende utafute kazi.
Mhm.
Mimi nikatoka nenda kutafuta kazi mahali sijui.
Mm.
Nitafute kazi, imagine hiyo place sijui.
Mm.
Mimi nikatoka tu napiga maraundi.
Mm.
Ni hard sana kuomba job Nairobi.
Mm.
Mimi niling'ang'ana the whole day.
Mhm.
Kurudi kwa nyumba msee sikumpatanga, alikuwa ameenda wera.
Mhm.
Kabidi nimngoje anatokanga job saa 2.
Mhm.
Kurudi nikamuelezea bro, mimi sijapata wera.
Mhm. Mm.
Kaniambia kesho nitatembea na wewe tao, at least unaweza angukia kajob ya mkono hata kama kubeba mzigo kwa stage hapo Thika.
Mhm. Mhm. Mm.
Mimi nikatoka hiyo siku na yeye tukaenda na yeye Thika.
Thika. Mhm.
Thika vile tulienda na yeye nikapatanga job ya security
Mhm.
ya kulinda garage. Vile nilipatanga job ya garage, waliniambia wanataka mtu mwenye ana dread. That time nilikuwa na dread kidogo. Nikaenda kunyoa, nilinyonga Jordan kipara kipara kipara.
Mhm.
Ninyoa nikijua niko na job. Next time sasa inafaa niingie job, nilikujanga time nilikeep time nikakuja wera.
Mhm. Mhm.
Wakaniambia job washapeana mtu mwingine. Sasa nikasema si mliniambia ninyoe nikuje job. Mbona mmepeana job na mimi nimefanya kenye mlikuwa mnataka? Nikasema si, huyo mwenye nilipatanga supervisor.
Mhm.
Wakaniambia job wamepeana yake, hatuna vile tunaweza kusaidia. Nikarudi. Vile nilirudi nikaelezea huyo jamaa, huyo jamaa akaniambia sitaki, kama sitaki job.
Mhm.
Wewe angalia vile utajisaidia, mimi nitakupatia place ya kulala, chakula ujisimamie, maji nitakuwa nakupatia kuoga.
Mhm. Mhm.
Sasa niko kwa mzee, inafaa nijitafutie chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza nitatafuta chakula aje for the time sina kazi.
Mhm.
Aki shame, nimeteseka. Nimeteseka hii Nairobi. Sasa mimi nilikuwa naamuka, nilikujanga nikaelezeanga kwa hiyo plot kulikonga na duka chini.
Mm.
Kujanga nikaelezeanga huyo mtu wa duka, nikamwambia wewe nipatienge tu food nitakuja kulipa mwisho wa mwezi.
Mhm.
Napatanga do nafanyanga online business nitakupatia mwisho wa mwezi.
Mm.
Aki alikuwa ananikopesha, na yeye siwezi danganya.
Mm.
Kwa nachukunga asubuhi maziwa na mkate ile ndogo.
Mhm. Mhm.
That time mkate walikuwa wanauza 25 ya.
Mm. Kale kadogo ya.
Ile ndogo na hiyo time maziwa ndogo ilikuwa 20.
Mhm. Mhm.
So hiyo nilikuwa nashinda nayo the whole day.
Mm.
Sasa sijui ni Mungu naye ni nani. Kuna day fulani tu kitu ikaniambia toka upige maraundi.
Mhm.
Tukanga nikapiga maraundi side ya Jomoko. Nilikuwa natembea polepole side ya Jomoko.
Mm.
Unajua Jomoko, hapo Jomoko maphotoshooters ni wengi sana au maphotographer.
Mm. Mhm.
Kujanga nikapatanga best yangu photographer.
Mhm.
Stranger, tumeseme stranger.
Alikuwa stranger at that time.
Yeah, alikuwa stranger, tulikuwa tunajuana.
Mhm. Mhm.
Kakujanga nikamwambia, bro, we naweza tamani kujua photoshoot. Kaniambia, bro, hii kitu nakuwa tu kutrainiwa kidogo, hata ikuange kazi mingi.
Mm. Mm.
Nikasema, bro, naweza nitrain?
Mhm.
Kaniambia, basi wewe utakuwa unakuja na kufanya kama kazi ya mkono.
Mm.
Mimi next day nikakuja kama mtu wa mkono. Namshikia hizo malight. After kumshikianga nikakujanga nikapatanga dem fulani hapo. Sasa lakini sasa hii maisha nikajiunga huyo, sina pesa na nimepata dem.
Wewe hauna pesa, umepata dem. Mhm.
Kakukinga huyo dem, kenye nashukuru Mungu, huyo dem alikuwa understanding pia.
Mhm. Okay.
Kujanga nikamwambia vile maisha inanipeleka nini nini. Kaniambia, we sorry, akaniambia hata mimi hakuna vile naweza kusaidia. Tukaanza kuwa marafiki.
Mm.
Alikuwa Mgikuyu.
Mhm.
Tukaanza kuwa marafiki. Hiyo time tukakuwa marafiki, tukaanza kudate.
Mm.
Huyo dem alikuwa anafanya kazi na bado alikuwa mwanafunzi. Sasa alikuwa ananiambia, babe, mimi nikitoka shule ama nitakuwa nadanganya wazazi na kusupport pia kiasi.
Mhm. Mhm.
Huyo dem alikuwa anasupport do kiasi. Huyo dem mali yako pia, Mungu ambariki tu mali yako shwari.
Mhm.
Alikuwa ana make sure daily siwezi lala bila 150 kwa M-Pesa.
Mm.
150.
Mhm.
Kwa nasema hii 150 iko sawa, naweza balance mabills zangu yenye nachukuanga kwa hiyo shop kila asubuhi yenye na survive nayo. Tukakaa nao dem, nimedate nao dem kitu kama 6 months hivi.
Mhm.
Tulikuwa tunaelekea tunaingia 2023 sasa.
Mhm.
We tukadate. Mungu ni nani ama shetani ni nani?
Mhm.
Nakujanga nikaangukia mamas.
So umeangukia mama.
Nimeangukia mama side ya Juja. Nimeangukia mamas.
Okay, hebu you understand. Umeangukia mama in which way? Sasa, okay.
Okay, vile
Ulipata mama ukamkatia ama what happened?
no, ilikuwa hivi.
Mhm.
Hiyo time nilikuwa nimeenda side ya Juja, kuna beshte yangu fulani.
Mhm.
Huyo beshte yangu tulikuwa tumejuana naye online pia.
Mhm. Mhm.
Same same vile nilikuwa nimejuana na huyu msee online, lakini tujai meet.
Mhm.
Sasa tulikuwa tumeenda kumeet.
Mhm.
That time nikuja huyu beshte yangu mwenye nilikuwa amenihost, alikuwa na dem kwa nyumba, alikuwa anaishi kwa single room.
Yeah. Okay.
Sasa nikatoka na nikaenda kuona huyo beshte yangu.
Mhm.
Nitakuona huyo beshte yangu akaniambia, "We bro, long time, lakini though tujaionana lakini tumejuana kwa mtandao."
Mhm.
Tukaongea, tukavibe nini nini. Nikalala kwa beshte yangu, nikakuja kumuelezea, bro, mali naenda ama mali inafaa nirudi, kuna issue kidogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaweza ni host leo, kesho niende asubuhi.
Mhm.
Jamaa alikubali, nikakaa. Sasa next day jamaa kaniambia twende kwa hoteli tukule.
Mhm. Mm.
Tukatoka na tukaenda kula na tukakula na yeye kwa hoteli.
Mhm.
Nikakuja nikakutana na huyo mamas. Patana na huyo mamas kwa hiyo shop, same same yeye pia alikuwa tu client kwa hiyo shop anakula.
Mhm. Mhm.
Kakuja kakanga na huyo best yangu nikamwambia we, ni jokes tu pia kimchezo. Niambia ngo jamaa, aki unaonaje ule mama si anakaa poa?
Mhm. Mhm.
Jamaa kaniambia, we kwa rada na hao mamas. Mimi nikasema ni sawa. Nikasema, nikamwambia huyo jamaa si acha nijaribu tu kuomba namba.
Mm.
Shemi niliamka nikaenda kujaribu bahati yangu. Kena
So hapo hivyo unajaribu juu unataka unampenda uko na interest ama ni you wanted juu uko desperate at this time, desperate of job, desperate of money, desperate of place ya kuishi you are
like alikuwa ameni nice tu. Aki that time nilikuwa na stress. Okay, nilikuwa na stress mali naishi juu ya job, ma wazazi pia bado wananihitaji home na that time ya inafaa nikuwe na do.
Mhm. Mhm. You want money, yeah. Mhm. Mhm.
Kijana nikapata huyu mamas. Mamas alinipea namba, akaniambia lakini in one condition, kupea namba yangu usiaipiga mimi hadi nikupigie. Alinipatia namba na condition.
So ako married at that point.
Yeah. Sikuwa najua. Sikuwa najua hiyo siku yenye alinipea namba, alinipatia tu in condition, lakini hakuniambia ako in marriage.
Juu if kama anasema condition. Mhm. Okay.
But tu the worst thing ni kupea namba yangu kijana, usiainipigia, labda mimi ndio nikupigia. Mimi nilikubali.
Mhm.
Kachukua namba, tukaenda tukaongea tu, tukachat chat online.
Nikamwambia tunakaa poa nini nini nini, kama tunaweza kutana tuongee.
Mhm. Uka shoot shots zako kadhaa.
Sasa sisi ni wanaume lazima tujitetee.
Mhm.
Nikajitetea, nikajitetea. Mama mtu akaingia box.
Mhm.
Akaniambia nataka tukutane uniambie hizo vitu in face.
Mm. Oh God.
We! Sasa hapo nilijua niko na mtihani.
Mhm.
Kuna mtihani nafaa niende kama interview. Nikasema hapa nisipo enda nikiwa rada nita lose.
Ehe.
That time nikakujanga nikasema niende nisiende. Roho ilikuwa mara mbili, niende nisiende.
Mm.
Niende nisiende. Odema huyo mama vile alitokanga akaniambia, alitoka kwa nyumba akaniambia to meet.
Mm. Mm.
Nilimuuliza unataka to meet wapi? Kaniambia nataka to meet you same same place yenye tulimeet.
Mm.
Nataka to meet time fulani na hiyo time isipite.
Mhm.
Juu mimi pia niko na kazi yenye nafaa nifanye.
Mm.
Huyo mama sasa ananipatia condition zake.
Mhm.
Mimi nikatoka. Si ule dem ananispoil kila siku 150 siwezi kosa fare.
Mm.
Nikatoka nikaenda. Nikaenda kwa huyo mama. Tukapiga story.
Mhm.
Lakini mimi sikuenda na mashida. Nijifanya like sina stress.
Hapo
Siku ya kwanza utoangi.
unajifanya.
Unajipretend you are okay. Nilienda siku ya kwanza nikamwambia tu unakaa poa nini nini, kujitetea kimwanaume.
Okay.
Akasema, nikamuuliza tunaweza vibe tu pamoja, tukaenjoy pamoja, tuna at least tukae pamoja.
Mhm.
Kaniambia yeah, tunaweza, lakini mimi naogopa vijana. Mama ananiambia mimi naogopa vijana, vijana wana cheat, vijana watosheki nini.
Mm.
Kamwambia si wote. Kuna vijana wenye wanajua mapenzi, si wote.
Mm.
Kaniambia uko sure? Kamwambia yeah, I'm sure.
Sasa wewe ilibidi ukuwe sure juu you want something.
I need something.
Okay, at the end of the day.
Mi naenda.
Mhm.
Sasa mimi hapo vile nilikuanga, nilimwelezea akakubali, akanipatianga chance.
Uh-huh. Mm.
After kunipatianga chance, tukaanza kudate.
Mhm.
First day kudate na yeye hatukwenda kwake.
Okay.
Tulienda kwa lodge.
Mhm.
Tulienda lodge, tukavibe.
Mkaenda mkapiga mapasi mbili tatu.
Yeah, tukaenjoy tu.
Mhm.
Sisi ni binadamu, lazima tuenjoy tukipata na wawili wapenzi.
Mhm. Mhm.
Tukaenjoy.
Mhm.
Siku ya kwanza tukaenjoy. Siku ya kwanza vile tulienjoy na yeye alipatianga 5K. We, unajua 5K na ani 5K sijaipata rahisi.
5K hujawahi ipata.
Na sijaiguza 5K 1 2 3 4 5.
I remember the first time ulipata 3K, 23, ukakuja 4K.
3K, 23, 4K,
So sahii umepata 5.
5K.
Mhm.
Vile nilipatanga 5K, sema hii 5K, acha kwanza niende tunayo kwa nyumba nifikirie kenye nitasema ama kenye nitafikiria nitafanya nayo.
Mhm. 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 Kenye utafanya. Mhm.
Nilishukuru ngeo mama siku ya kwanza kidogo nimpigie magoti, though sikupiga magoti.
Mhm.
Shukuru hadi huyo mama alikuwa tu happy vile tulivibe na yeye nini nini.
Mhm.
Vile nilienda kwa nyumba, niliambia, nilikujanga sana nikaanza kuelezanga tu mama polepole situation yangu vile inaendelea.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyo mama akaanza kuniambia saa kama life inapeleka vibaya, so angalia tu vile unaweza handle life yako tu kwa maisha yako.
Mhm.
Nikamwambia sasa hapo ndio inanishinda.
Mhm.
Mimi first of all mimi ni mgeni Nairobi, sijui kusurvive na survive na kwa best yangu.
Mhm.
Yaani ni short, sina place ya kwenda, sina place mahali naweza sema pa niko free.
Uko tu.
Yeah, yaani niko tu.
Mhm.
Huyo mama kaniambianga, uko na ile 5K yenye nilikutumia?
Mm.
Nikamwambia yes, niko nayo. Uko sure uko na hiyo pesa? Ikabidi nimwambie tena sina, nishatumia, nimetuma do home, kulikuwa na issue 1 2 3.
Mm.
Kaniambia ni sawa basi, next time tutaongea zaidi. Sasa next time
No, ikakuwa mwende mmeet tena round two. Mhm.
ilikuwa to meet tena.
Mhm.
The good was hatukumeet kwa nini lodge, mali tulimeet tukaenjoy ana tulimeet kwa nyumba yake.
Mhm. Hamku meet hiyo place mli. Okay. Aha. Okay.
Hiyo alikuwa anaishi side ya Kilimani, so the worst thing sikuwa najua location ilikuwa gani.
Na hukukuwa afraid?
Nilikuwa na uoga, Yaani ilikuwa like 50-50, sikuwa sawa.
Oh, okay. Mhm. Mhm.
Alafu unajua ni place ya kwanza umeona manyumba zingine expensive.
Mm.
Shamba hiyo.
Mhm.
Sasa mimi vile nilienda tuka meet na yeye kwake.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa na wasiwasi.
Mm.
Juu nilikuwa na wasiwasi bwanake anipata hapa.
Mm.
Lakini niliambiwa usikuwe na wasiwasi, mimi ni single mother.
Mhm.
Be free.
Oh.
Vile aliniambia single mother, roho yangu ikatulia. Ikacool. Kaniambia be free.
Mhm.
Just relax, acha mimi niteremke. Alishukanga chini by the way kwenda kututafutia food yenye tunakula.
Mhm.
Sasa after kupanda juu kutoka kuchukua chakula, kaanza kunielezea ulikuwa unaniambia uko na issue gani au uko poa, na mimi sitaki like ukuwe stress ukiwa na mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikuja nikamwelezea story yenye mimi nimepitia, nikamwelezea life yangu haiko poa. Kaniambia na nikikusaidia uko sure hutanicheat kwa maisha yako.
Mhm.
Nikamwambia sasa mbona nikucheat na tayari ushanibeba. Yaani in short ushachukua roho yangu.
Mhm.
Aki wewe. Akaniambia uko sure, uko sure?
Mhm.
Nikamwambia niko sure. Huyo mama alienda kwa bedroom akakuja na do. So mpya.
Mhm.
So mpya. Hizo so zilikuwa 10 10K, mia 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 mpya na zimefungwa.
Mhm. Ka 10K.
Zilikuwa mara tatu.
Mhm.
Zilikuwa niseme ilikuwa 30.
Mhm.
So 30.
Mhm.
Akaziweka kwa meza. Kaniambia unaona hizi pesa nimeweka hapa kwa meza, uziheshimu.
Mhm. Mhm.
Juu nataka nikupatie for reason.
Mhm.
Reason number 1, ukitoka hapa kwangu, fika tu kwa hiyo best yako mwenye unakaa na yeye, beba bag yako na utoke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utafute hata kama ni ka single, ubuy vitu za maana kwa nyumba uanze life yako.
Mhm. Mhm.
Lakini usichukue single chafu, hata kama itakuwa single usichukue single chafu. Hata si lazima, unaweza chukua bed sitter yenye si expensive sana juu unaanza life.
Mhm. Mm.
Pate kuna balance za juu za shopping.
Mhm.
Mimi vile nilitoka
So alikupatia hizo 30.
alinipea hiyo 30.
Okay.
Lakini lazima nifanyie kazi. Ilibidi kwanza tuingie kwa, aliniambia hizo pesa achana ni zako, usikuwe na haraka. Ingia tu kwa bafu uoge, kuja tulale. Mimi nikafanya vile aliniambia, tukaingia tukalala.
Mhm.
After kulala sikukaa sana, hata tukaa kitu kama 5 hours, nikaa kitu kama 4 hours na nikatoka bedroom.
Mm. Mhm.
After kutoka bedroom nikashower, nikakuja nikakaa.
Mhm.
Akaanza kuniambia sasa I hope you are okay. Nikamwambia yes I'm okay. Nikamwambia wewe pia uko poa?
Mhm.
Yeah, niko poa. Akaniambia ni sawa basi, acha nikusindikize kwa stage ufanye vile nimekuambia.
Mm. Mm.
Ilikuwa mchana, ilikuwa kitu kama masaa 9.
Mm. Mhm.
Fanya vile nimekuambia. Mimi vile nitoka nikaenda nikachukua hao.
Mhm.
Nilifika tu nikachukua bag yangu nikaenda kuchukua hao, lakini nilichukua hao mausiku usiku.
Mm.
After kuchukua hao, next time, next day sasa,
Sasa mkipatana na yeye tena ama?
next day hatukupatana.
Mhm.
Next day ilikuwa ni nipange nyumba like
Ununue ma 1 2 3.
unwe 1 2 3.
Mhm.
Hiyo jioni nilichukua tu nyumba na nikachukua mattress, sikubuy kitu as long as mali naweza lala.
Mm.
Sasa mimi vile nilipata place ya kulala next time, nikatoka nikaenda kutafuta huyo girlfriend wangu.
Mm. Mm.
Nikamwelezea nishapata nyumba nini nini nini.
Mm.
Akaniambia umetoa pesa wapi?
Mhm.
Nikamwambia nimesapotiwa na bro.
Mhm.
Sikutaka ni muhati.
Obviously.
Yeah. Sasa nikamuelezeanga hivyo. We, kuna day fulani ilikuwa Sunday.
Mhm. Mhm.
Mama sasa aliniambia nataka twende church na wewe. We, nikamwambia siko karibu. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Jomoko. Unafanya nini? Nikamwambia nimekuja shoot.
Mm.
Akaniambia ushaanza kushoot ama bado? Kumwambia ndio nangoja nipigwe picha kadhaa. Akaniambia piga picha hata kama ni mbili, alafu utoke. Toke tu hapo saa hii saa hii twende church. Ilikuwa kwa asubuhi kwa kitu saa 3.
Mhm.
Ilikuwa picha ya studio. Vile mimi nilitoka, Juu unajua mimi namsikiza sana. Vile mimi nilitoka nikaenda kummeet. Tukatoka juu time ilikuwa imeenda, hatukwenda church.
Mhm.
Akaniambia tuende, lakini tunaenda church. Mimi hivyo ndio aliniambia tunaenda church. Mama mtu akanichukua akanipeleka kwa club. Tukakunywa pombe vizuri. That time sikuanga fan wa pombe.
Mhm.
Kwa natumia guarana. Yaani kwa nimekunywa guarana, tukamaliza, tukarudi kwake sasa.
Mhm.
Tulirudi kwake. Tukakaa kwake. Next time. Sasa next day nafaa niende kwangu.
Mhm.
Katoka nikaenda kwangu. Kaka kwangu. Akaanza kuniambia unafanya nini? Uko na nani kwa nyumba? Nikamwambia niko peke yangu. Piga video. Akapiga video akaona niko peke yangu. Akaniambia tunaweza meet.
Mhm.
Naweza kuja kwako nione hiyo nyumba vile iko vile umearrange.
Mhm.
Nikamwambia of course unaweza.
Mhm.
Akakuja kwa nyumba. Vile alikuja kwa nyumba tukatulia, tukapiga story, tukafanya mambo zetu.
Mm. Mhm.
After kumaliza akatoka anaenda. Akatoka anaenda kwake. Si mimi nimejua ameenda kwake.
Mhm.
We, mimi nikapigia girlfriend wangu akuje kwa nyumba.
Mhm.
Girlfriend wangu alikuja kwa nyumba.
Mhm.
Ilikuwa majioni, inaelekea saa 1.
Mm.
Kuja tukatulia. Hiyo siku mvua ilinyesha. Nikamwambia dem wangu usiende, we lala.
Mhm.
Kumbe huyu mama sasa kwenda kwake. Alikuwa tu area. Alikuwa hiyo mtaa.
Mhm. Sasa alirudi.
Sasa mimi alirudi mausiku kitu kama saa 6. Aliniambia narudi kwako juu mvua inanyesha na matope itanisumbua juu hizi barabara za huku ziko poa, alafu ndio bado niko hii area yako.
Mm.
Wee! Alafu unajua the worst thing ananitumia message ni kama sasa ako karibu kufika.
Mhm.
Aki vile alifikanga kwa gate anabisha tin tin tin.
Mhm.
Nikaona dem kwa nyumba.
So ulifanyaje? Ulifanyaje?
Niambia dem ingia kwa bafu. Juu ilikuwa bed sitter.
Mhm.
Nilimwambia ingia kwa bafu. Dem akaingia kwa bafu, huyo mama akaingia kwa nyumba. Roho inadunda.
Na sasa okay, ameingia kwa bafu, anatoka aje na mama City anakuja na atakuja kwa hiyo bafu pia bado.
Roho inadunda. Sasa nilikuwa na stress, roho inadunda.
Mhm.
Roho ilikuwa inadunda. Huyo mama vile aliingia kwa nyumba, mimi nilitulia, najifanya ni kama hakuna kenye happen.
Mhm. Mhm.
Tukakaa, tukapiga story.
Mhm.
Huyo mama sasa akaniambia acha ashawe tulale, juu alikuwa amedrink.
Mhm.
We, hapo ndio ilikuwa sasa shida.
Mhm.
Hapo ilikuwa shida. Nikamwambia si twende tutafute hata sabuni juu sina sabuni.
Mhm.
Akasema we hauna sabuni? Akaniambia ataoga maji bure.
Mm.
We, akafungua bafu. Akapata demu wa mtu ako kwa nyumba.
Mhm.
We, vile alipata huyo demu, nikamwambia for real huyu ni demu wangu.
Mm.
Nilimwelezea huyu ni demu wangu. Akaniambia si uliniambia ulinipromise hutanicheat. Mbona nicheat na huyu mtoto mdogo?
Mhm. Sasa akafanya aje?
Akaniambia umeniharibia moods zangu hata sioni kama nitaoga pa kwako.
Mhm.
Akavaa, akatoka, akachukua gari yake, akaenda. Sasa next day akaniambia nataka ukuje to Seoul, kuje kwangu to Seoul.
Mhm.
Mimi si nilijua nilimkosea, namwambia simu huwa hamwezi elewana poa.
Mhm. Hamwezi elewana, so mnaenda kusolve.
Mimi nikatoka, hiyo siku alinilipia Uber. Akaniodia Uber tu vizuri nikaenda kwake. Vile nilienda kwake, nilienda kwake tu na roho moja nikijua tunaenda kusolve.
Mm.
Nikafika kwake, kumbe mimi sikuwa najua ako na plans gani.
Mhm.
Sikuwa najua for sure, sikuwa najua.
Mhm.
Nilifika kwake nikatulia. Yeye akatoka kawaida anaendea chakula chini. Kurudi, hakuwa amefunga mlango, wenye walirudi walikuwa watu wengine, maboys watatu.
Mhm. Mhm.
Wakakuja wakaniambia wananiita huku chini, hebu niteremke sahi sahi.
Mhm.
Mimi nikateremuka. Kuteremuka chini, wakaniingiza kwa gari, wakanibeba kwa gari, wakaniambia unatakwa sahi sahi. Wakanibeba.
Wakanipeleka kwa mahali mimi sijui. Walinipeleka kwa nyumba ingine vacant. Ilikuwa nyumba vacant. Sijui niko wapi. Aki nilipigwa. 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 Nauliza mnanipigia nini? Wananiambia tu utajua, utajua. Mnanipigia nini? Utajua.
So after umetoka hapo kupigwa ndo uli find out what is the reason?
Walinipiga, walinipiga, wakaniacha hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waliniacha the whole day.
Mhm.
Sasa nikajiuliza niko wapi na nimefungwa, niko wapi?
Mm.
Dakika kidogo nasikia mlango inafunguliwa. Hao wasee wanarudi, wanarudi nao mama.
Mm.
Huyo mama akaniambia ulisema hutanicheat, ukaamua kunicheat, ulinipromise hutanicheat.
Mhm.
Na akatoka.
Mm.
Walikuwa wamenifunga nisiongee. Vile alitoka nikadhani si nitaachwa.
Mhm.
Wakanitoa kwa hiyo nyumba hiyo vacant, wakanipeleka kwa msituni.
Mm.
Vile walinipeleka kwa msituni walidunga huku nyuma na na alama.
Mm.
Though siwezi onyesha kwa kamera hata wanaweza ban.
Mhm.
Kuna alama ya kisu huku nyuma. Walinidunga kisu wakanitupa. After kunitupa, maji mimi nilikuwa najua tu hiyo siku nitakufa.
Mhm.
Nilikuwa najua for real nitakufa, nitakufa.
Mhm.
After kunitupa kuna mzee mwingine alikujanga akanichukua, akanipeleka kwake. Akanitibu na dawa za kienyeji. Imagine kumbe sikuwa Nairobi. Sikuwa Nairobi.
Mm.
Ilikuwa place inaitwa Tala.
Mhm.
Huko side ya sijui ni Machakos, Tala sijui, kwa side ya Machakos, yeah.
Mhm. Mhm.
Kwa side ya Tala, kwa msituni.
Mhm.
Nipewa mavisu za huku. Akili vile nilikujanga nikapata tiba,
Mm.
nitakupatanga tiba, nikakujanga nikauliza mama shida ilikuwa nini unifanyie hizi mambo zote.
Mm.
Akaniambia bado nakutafuta. Bado nakutafuta.
Mm.
Kama ulisurvive ujue bado nakutafuta. Kama utainyamaza na secret yenye nilikufanyia bado nitakutafuta.
Mhm.
Mimi nikasema ni sawa, if kama unataka kuniua, heri tu niue baada ya kunitesa, unaona?
Mhm. Mm.
Mimi vile nilijuanga ananitafuta, the worst thing nilikujanga nika exchange kila kitu.
Mhm.
Exchange jina na namba zangu.
Mhm.
Akakujanga akachukuanga huyo dem. Huyo dem alikuwa na date.
Mhm.
Kujanga akamshika. Hadi sasa sijuangi huyo dem ako wapi. For real, sijuangi huyo dem ako wapi. Sijuangi. Sijuangi for sure. Lakini bado wanafanyanga tu uchunguzi hadi saa hii. Hawajaipata hata mwili yake. Hata aliuawanga sijui. Sijuangi mali yako.
But sasa from there, like saizi life iko at least better, sio?
Life iko at least, nashukuru Mungu.
You are trying.
Niko stable saa hii, si kama hiyo siku za nyuma. Yeah.
But you have never done a mistake tena kuambia mama.
Wee! Kenye siwezi fanya ni mistake kama hiyo. We, mamas, anakupeleka kwa shimo kama unaona hivi na macho zako. Ukienda kwa shimo.
Mhm. At least we thank God. Thank you for coming. Thank you for sharing with us your story.
Okay, poa, mimi nashukuru.
Mm-hmm.
Hiyo kitu ilikuwa kwa roho at least. Nimesema imenitoka.
Yeah. Alafu najua kuna mtu pale hivyo is going through what you went through. At least na wewe venye umeongea anakuwa na hopes mahali, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ama kuna mwenye ako maybe na kwa hiyo trap ya mama ana learn something.
Yeah. Mimi analani kitu, analani ya.
Yeah.
Mimi naweza ambia mwenye anaweza watch video asitegemee mama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mama anaweza kuua.
Mtu wa work. Same applies to madem, wasitegemee, like you should never depend on someone.
Yeah, wasitegemee wababas. Yeah.
Just work for yourself.
Fanya kazi, fanya tu kazi hata kama itakuwa kidogo, as long as hao watu wakigundua una cheat, anakuua.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kuua.
Yeah. So guys, tumekuwa tukisikiza story ya King Shala, na I know most of you may learn, most of you, you know what to do at the right time and yeah, at the right place. So make sure you like this video, share and comment. We love you so much, guys. Bye.